Wadau wa sekta binafsi leo wamekutana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato wa sera ya viwanda vidogo na biashara.
Kwa jina naitwa Dr. Peter Kingu, natoka taasisi ya kuendeleza sekta ya fedha au FSDT. Tulichokuwa nakifanya leo, tumefanya mchakato wa sera ya viwanda na vidogo na biashara. Sasa tulikuwa tumeita wadau wa sekta binafsi waweze kuisoma na kutupa maoni yao ili tuweze kujua ni nini kinatakiwa kiongezwe na jinsi gani itajibu matatizo yao ambayo wanaya face na opportunities zipi zina exist, ili tuweze kujua sasa jinsi gani tuweze kuiboresha kwa ajili ya kuwasaidia sekta binafsi na serikali iweze kutoa huduma zaidi kwa hawa wajasiriamali.
Na mwitikio ukoje?
Mwitikio umekuwa mzuri, tumepata watu kutoka sekta mbalimbali, watu wanaita biashara ya kilimo, tumepata watu wa creative arts ambao ni na watu kutoka viwanda vidogo vidogo, watu kutoka services, watu wa microfinance, watu wa walimaji wa mboga ndogo ndogo na sekta nyingi nyingi. Wengi wamerespond vizuri. Taasisi zinazo wanani wajasiriamali kama vibindo, wa sekta ndogo ndogo zinazosaidia wanawake kiuchumi na vitu kama hivyo.
Na labda baada ya semina hiyo, baada ya mafunzo haya, mategemeo yenu ni nini?
Mategemeo yetu kwamba tutapata maoni ya wajasiriamali jinsi gani sera ya viwanda vidogo na biashara ndogo iwe ili iweze kuleta tija kwa Watanzania. Nia kubwa kwamba tunataka viwanda vidogo na biashara ndogo ndogo ziweze kuwa ni zinasukuma kwa ajili vijana kuongeza ongezo la watu wanaoajiriwa Tanzania.
Kwenda kujadili sera yenye mustakabali muhimu katika uchumi wetu sambamba na kutatua changamoto ya ajira katika nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sekta hii inatoa faraja kwa sababu kila palipo na viwanda vidogo na biashara ndogo ni lazima paambatane na ajira na ongezeko la vipato kwa wananchi. Kwa nafasi hii nawapongeza na kuwashukuru washiriki wote ambao naamini wanawiwa na maendeleo ya sekta hii na ndiyo maana wameamua kuja kushiriki nasi katika warsha hii ya kujadili sera ya maendeleo ya viwanda vidogo na biashara ndogo ambayo huwa naita ni sera ya watu. Naelewa pia sio rahisi kuandaa warsha kama hii bila ya watu kujitoa kwa hali na mali. Kwa hiyo basi, nichukue pia fursa hii adhimu kuwashukuru wote waliohusika katika kufanikisha uwepo wetu hapa. Natambua wengi mmeacha shughuli zenu na hata kufunga biashara zenu ili muweze kutoa mchango wenu katika sera hii. Kwa hakika na kwa dhati kabisa nawapongeza na ninawakaribisha sana katika warsha hii. Mabibi na mabwana, kabla sijaenda mbali katika mada inayotukutanisha leo hii, napenda kuweka bayana kuwa serikali inatambua na kuthamini umuhimu wa sekta binafsi na hususan thamani ya uendelezaji wa jasiriamali katika kuendeleza shughuli za biashara na uchumi katika nchi yetu. Sera za nchi zimeweka bayana nafasi na jukumu la sekta binafsi katika shughuli za moja kwa moja za uzalishaji na zile za kufanya biashara. Serikali kwa upande wake inabakiwa na jukumu kuu la kujenga mazingira rafiki na wezeshi kwa sekta binafsi kuwa injini ya uchumi wa nchi. Ndugu washiriki, Dira ya Taifa ya mwaka 2025, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na mpango wa tatu wa miaka mitano wa maendeleo ya taifa pamoja na mambo mengine vinatilia mkazo kushirikisha ipasavyo sekta binafsi katika kuendeleza au kukuza jasiriamali katika kukuza biashara zinazochochea mauzo ya nje ili kuleta uwiano wa maendeleo. Kwa msingi huo, sina budi kuwapongeza sana na kuwashukuru viongozi wetu wa taifa, hususan Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa nafasi na vipindi tofauti wamekuwa mstari wa mbele kutilia mkazo masuala ya uendelezaji wa uchumi kwa kuipa nafasi na msukumo wa kipekee shughuli za maendeleo ya ujasiriamali. Kwa msingi huo, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo Ameliweka suala la uendelezaji ujasiriamali na ujenzi wa uwezo wa taasisi zake kuwa kati ya masuala ya kipaumbele katika mpango na bajeti ya mwaka 2021 2022. Hivyo basi, sina shaka kuwa hatua yetu ya leo ya kushirikisha wadau wetu wa sekta binafsi ni utekelezaji wa mipango mipana ya kitaifa na pia kuongeza imani kubwa kwamba serikali iko pamoja na tunashirikiana katika kuboresha sera za sekta kwa maendeleo mapana ya taifa letu. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, serikali inafanya kila liwezekanalo ili kuiwezesha Tanzania kufikia hatua ya kati ya uchumi wa kati ambao tumeufikia katika ngazi ya chini. Kipekee ningependa sekta hii ambayo pia inajumuisha sekta ya viwanda iwe ndiyo nguzo kuu ya safari yetu. Sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo kwa bahati nzuri ni mtambuka na inahusisha sekta zote zinazojihusisha na shughuli za kiuchumi katika taifa letu. Kwa maana hiyo, sekta hii inawezesha karibu kila mwananchi anayejitoa kushiriki katika shughuli za kiuchumi katika sekta yoyote. Kokote utakakofikiria, wewe utaingia kwenye sekta ya viwanda, biashara. Na kwa kuanzia utaanzia kwenye kiwanda kidogo, utapanda kwenye kiwanda cha kati na mwisho utakuwa na kiwanda kikubwa. The same, utaanza kwenye biashara ndogo, biashara ya kati na hatimaye utafikia kwenye kuwa ni mfanyabiashara mkubwa.